Asilimia 90 mimi nasema kwamba ukiona sehemu yoyote kuna ndoa, basi ile ndio imesababishwa na mwanamke. Yaani mwanamke ndio anasababisha ndoa. Mwanamke akiamua kuwa perfect kwako, bro, unatulia. Pia nikisema kwamba wewe ni wa kwangu, sisi Waha tunasema ngamatile, yani ngamatile ni mzigo wako. Kwa hiyo kama akisema wewe ni ngamatile yangu, akikukamata kabisa, unaoa. Kwa sababu si atajitahidi kuwa, ataacha kuwa anakupiga vizinga, atakuwa mshauri wako, atakusapoti, atakupenda, atakuheshimu, atakusikiliza. Wewe unaacha kuwa mwanamke.
No.
Sasa akishakuwa na mwanaume mwingine, hivyo vitu vyote atashindwa kuvifanya. Kwanza hataweza kuona umuhimu wako, kwa sababu kile anachokipata kwako anakipata kwa mwingine.
Wewe ulikuwa na mke lakini pia ulikuwa na mchepuko. Labda kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kumwambia mkeo kwamba bwana, mimi na wewe naomba tuishie hapa sasa hivi, majukumu yangu nielekeze kwa mchepuko wangu, nimeshampa ujauzito?
Mimi nilikuwa na mahusiano na yule mwanamke ambaye anaitwa Shami, lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba ana mahusiano mengine. Kwa hiyo baada ya kugundua na mahusiano mengine, ikabidi mimi nianzishe mahusiano kimya kimya. Alafu sikumwacha, nikabaki na pima naangalia ni nani ambaye ananifaa. Kwa hiyo nilipoona yule ameniambia kwamba ana ujauzito wangu, nikaona sasa kama mpaka ameamua kunizalia, kuna sababu gani kukaa na mwanamke ambaye najua sio mwaminifu? Kwa hiyo nikaamua kumchana ukweli, nikamwambia bana, mimi sasa hivi inabidi nielekeze nguvu katika kulea mtoto wangu.
Lakini ilikuwa ghafla sana kumwambia taarifa hizo mkeo kwamba mchepuko wangu nimempa ujauzito, mke wangu inabidi nikuache kwa sababu majukumu yameongezeka.
Hamna ugumu, hamna ugumu. Yaani hakuna kitu kizuri katika maisha kama ukiamua kuishi kwenye ukweli. Mwanamke anatakiwa anapomuona mwanaume wake ameanzisha mahusiano na mtu mwingine, pale ndo anatakiwa atumie akili ya kiwanamke kwamba kuna sehemu nimefeli. Kama kuna sehemu sijafeli, basi let me be perfect kiasi kwamba aone wale wanawake wengine sio sahihi na anione mimi ndo mwanamke sahihi. Mwanamke yote ambaye anaingia kwenye mahusiano na mwanaume akitarajia kwa peke yake, mara nyingi huwa anafeli. Wanawake wote ambao unaona wapo kwenye ndoa waliamua kuvumilia hizo changamoto kwamba ukiwa ni mwanaume. Yaani siku akatoka msanii kwa club akafika kalalamika kwenye media, nimeondoka kwa club pale kuna ujinga, wanalipa kidogo, si nini na nini. Njoo alafu mimi nitakupa sababu. Kwa kuna namna fulani vitu hizi gang zinafeli.
Gang gang.
Hizi gang kuna sehemu zinafeli na tunajua zinafeli wapi. Mtu kuondoka is okay. Sio mbaya, ataondoka kwa sababu ni mtu ana malengo yake.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Bwana, kwenye PTV Tanzania nimefika nipige story na director Kakoso. Kama mnavyomuona sasa hivi amekuja na kazi yake mpya inaitwa Trial of Love, au sio? Tuzungumze kidogo. Nimeiangalia kazi ni nzuri, lakini pia inafundisha mle ndani. Kwa wale ambao wamebahatika kuiangalia ni kazi nzuri kweli kweli, hasa kwenye swala zima la mahusiano. Kakoso.
Kwanza nimeamua kuja na drama kwa sababu ni kazi ambazo nilikuwa sizifanyi mara kwa mara. Mimi nimekuwa nikifanya adventure kwa maana ya kufanya entertainment. Adventure obviously huwa inadili na mambo ya burudani tu. So far nikaona sio mbaya kama na mimi nikiamua kuleta elimu sasa. Kwa hiyo nikakaa nikasema ninatakiwa nilete elimu katika nafasi gani? Kwa hiyo nikaamua kuleta elimu kwenye upande wa mahusiano. Wengi wanafanya series ambazo zinagusa ndoa.
Wamebezi huko.
Wanagusa ambazo zinagusa changamoto za ndoa. Sasa lakini kabla ya kufikia kwenye ndoa huwa kuna hatua ambazo lazima upitie, ambao ndio tunaita mahusiano. Sasa kwenye mahusiano huku ndo kuna changamoto kubwa kuliko hata kwenye ndoa, kwa sababu watu wengi unakuta anaweza mpaka anafikia hatua ya kuoa, kama ni mtoto wa kiume kashatembea na wanawake hata 10. Kama ni mtoto wa kike kasha date na wanaume zaidi ya 10, wengine watano, ndo anakuja kupitia ndoa. Lakini ukisema ufuatilie, hakuna mtu mwenye ndoa 10. Hakuna mtu mwenye ndoa 10. Wengi wanaishia labda ameoa, kaacha 2, kapitia changamoto sana, kaenda mpaka 3. Ikienda kwenye maximum basi zimeenda 4. Lakini kwenye mahusiano vipi? Kwa hiyo nikagundua kumbe kwenye mahusiano ndo kuna changamoto kubwa. Zinatokana na nini?
Ndio nikaamua kuandika A Trial of Love ili watu kidogo waweze kujifunza na waone kwamba okay, naamini wengi wataona yale ambayo yameshawakuta.
Nimeangalia namna mlivyokuwa mnacheza mle ndani. Wewe ulikuwa na mke, lakini pia ulikuwa na mchepuko. Labda kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kumwambia mkeo kwamba bwana, mimi na wewe naomba tuishie hapa, sasa hivi majukumu yangu nielekeze kwa mchepuko wangu, nimeshampa ujauzito?
Mimi nilikuwa na mahusiano na yule mwanamke ambaye anaitwa Shami, lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba ana mahusiano mengine. Kwa hiyo baada ya kugundua na mahusiano mengine, ikabidi mimi nianzishe mahusiano kimya kimya. Alafu sikumwacha, nikabaki napima naangalia ni nani ambaye ananifaa. Kwa hiyo nilipoona yule ameniambia kwamba ana ujauzito wangu, nikaona sasa kama mpaka ameamua kunizalia, kuna sababu gani kukaa na mwanamke ambaye najua sio mwaminifu? Kwa hiyo nikaamua kumchana ukweli, nikamwambia bana, mimi sasa hivi inabidi nielekeze nguvu katika kulea mtoto wangu.
Lakini ilikuwa ghafla sana kumwambia taarifa hizo mkeo kwamba mchepuko wangu nimempa ujauzito, mke wangu inabidi nikuache kwa sababu majukumu yameongezeka.
Hamna ugumu. Hamna ugumu. Yaani hakuna kitu kizuri katika maisha kama ukiamua kuishi kwenye ukweli. Na mara nyingi mimi series zangu huwaga napenda sana kuonyesha ukweli. Kwa mfano, nimewahi kufanya drama moja hivi ilikuwa inaitwa The Game kama uliiona. Scene ya kwanza Chibu anamwambia mwanamke wake kwamba anamtongoza mwanamke, anasema nahitaji kuingia kwenye mahusiano na wewe lakini sina malengo. It's just a fun. Wanaume tuko hivyo lakini waga hatusemi. Yaani unamtongoza mwanamke unajua kabisa kwamba just a fun. Lakini unaanza kumwaminisha kwamba nakupenda, nitakuoa na nini. Sasa mimi huwa napenda nitoke kwenye hiyo engo niingie kwenye mioyo ya wanaume wanachokuwa wanamaanisha. Kwa hiyo hapakuwa na ugumu wote kuweza kumwambia kwamba hem, tusitishe mahusiano. Na sababu anazijua, nikamwambia.
Mkeo sasa.
Anazijua, yes.
Nini ambacho muda mwingi kinachangia watu kujuta baada ya kuingia kwenye mahusiano?
Nafikiri ni kukutana na mtu ambaye sio sahihi au unakutana na mtu ambaye malengo yako wewe na yake ni tofauti. Lakini kwa upande wa wanaume, mi waga nina kitu kimoja ambacho nachokisema kwamba sisi wanaume tumeumbwa na hulka, alafu wanawake wameumbwa na silka. Sasa hulka ni kitu ambacho kukibadilisha ni kazi. Silka ni kitu ambacho unaweza ukaiga na unaweza ukakiacha. Kwa mtu sasa, sisi mara nyingi wanawake wanashindwa kuwa katika mstari, wakituona labda tuna wanawake wawili watatu wanajisi hawapo katika penzi sahihi, kumbe sio kweli. Mwanamke anatakiwa anapomuona mwanaume wake ameanzisha mahusiano na mtu mwingine, pale ndo anatakiwa atumie akili ya kiwanamke kwamba kuna sehemu nimefeli. Kama kuna sehemu sijafeli, basi let me be perfect kiasi kwamba aone wale wanawake wengine sio sahihi na anione mimi ndo mwanamke sahihi. Mwanamke yote ambaye anaingia kwenye mahusiano na mwanaume akitarajia kwa peke yake, mara nyingi huwa anafeli. Wanawake wote ambao unaona wapo kwenye ndoa waliamua kuvumilia hizo changamoto kwamba okay, ni mwanaume kwa na mwanaume ndio yupo hivyo, yani tupo nature kwamba ni kumpata mwanaume anaweza akatulia na mwanamke mmoja aje hapa ajiseme ni nani. Mara nyingi watu wanatulia kioa, ila kwenye mahusiano ni kama unaenda kununua maembe, unabinya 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 mpaka unapata ambalo unalotaka ndio unabeba. Ndio maana mimi na kauli moja nayosema kwamba mwanaume ana date na mwanamke anaopatikana, lakini anaoa mwanamke anayemtaka. Yani mwanaume anaweza kadate na mwanamke yote yule, lakini kwenye kuoa anaoa yule mwanamke ambaye anayemtaka yeye. Sasa hicho kitu wanawake wakikitambua tu basi waga wanafikia kwenye malengo yao.
Hapa kidogo nimeona kuna comment Instagram kwa bwana Kakoso, umeachia kazi yako, lakini pia Clamvevo naye na kazi yake. Labda hii ni mashindano ya kibiashara ama kila mtu yuko busy na kazi yake?
Na hapana, hakunaga mashindano, na siku zote ukishindana ushindi. Yani unatakiwa ufanye kwa malengo yako. Mi Clam kuachia Big Boss na mimi kuachia Trial of Love hakuna ambacho kimechukua kipya. Mimi toka tunashuti Snake Boy mimi nilikuwa naachia kazi. Tumekuja tukashuti Mistake, mimi naachia kazi. Tumekuja tukashuti Snake Boy season 2, mimi naachia kazi. Tukaja tukashuti Magic Ring, Sex Photo, I Love My Teacher, pote huko nilikuwa mimi naachia kazi. Zilikuwa zipo tu. Na so mimi, wasanii wote ambao wanafanya kazi kwa Clam, asilimia kubwa walikuwa wana channel zao na wanaachia kazi. Kwa hiyo huwa hatushindani na tunasapotiana sana wote, yani Clam Gang wote tunaishi as a family.
Sasa hivi tumeona malalamiko ni mengi kwenye makundi. Kundi la Mkojani lilivunjika, Wasanii wakaondoka. Sasa hivi tunaona kuna kundi la Chado Master, wasanii wameondoka na kila msanii anazungumza la kwake kwamba mabosi zetu wanatupunja sana, tunacheza sini nyingi, mwisho wa siku malipo ni madogo. Labda kwa upande wako swala hili likoje? Una wasanii wengi, unafanya nao kazi na unawalipa, kwako ikoje na nini kinachangia baadhi ya wasanii kuondoka kwenye makundi?
Kwangu hicho kitu hakiwezi kutokea.
Kwa nini?
Hakiwezi kutokea kwa sababu sio haiwezi kutokea watu kuondoka. Kuondoka naondoka, kila mtu na malengo yake, na huwezi kumaminisha nyani kwamba asali ni tamu kuliko mahindi, haiwezekani. Yeye alishapokea mahindi ni matamu, kwa hiyo ukimletea asali anaweza kaiacha. Lakini akikuwekea mahindi na asali utakula asali. Nitakukumbusha. Umewahi kuona kuna msanii yote ametoka kwa Clam Gang akalalamika? Toka umeanza kufanya interview. Ulishawahi kufanya interview ukakutana na msanii anatoka kwa Clam Gang akalalamika?
Kwamba bwana nimeondoka kwa Clam?
Mmoja tu kwamba mimi nimeondoka kwa Clam, sipo pale, kuna ujinga, kuna nini? Ishakutokea?
Hapana.
Basi ukipata hiyo interview njoo nikupe milioni. Sasa vile vitu ni misingi ambayo tuliitengeneza. Yaani kuna misingi ambayo tumetengeneza. Yaani I tell you, hautakuja kukutana na msanii wa Clam. Kama atakuja basi ni baadaye. Alafu akitoka ukija nitakueleza sababu. Yaani siku akatoka msanii kwa Clam, akafika kalalamika kwenye media, nimeondoka kwa Clam pale kuna ujinga, wanalipa kidogo, si nini na nini. Njoo alafu mimi nitakupa sababu, lakini usitarajie hicho kitu. Kwa kuna namna fulani vitu hizi gang zinafeli.
Geng geng.
Hizi gang kuna sehemu zinafeli na tunajua zinafeli wapi. Mtu kuondoka is okay, sio mbaya, ataondoka kwa sababu mtu ana malengo yake. Lakini kitendo cha mtu kuondoka akaanza kukusema vibaya, kuna tatizo.
Tatizo linaweza kuwa kwako au kwake.
Tatizo mara nyingi linakuwa ni kwako. Sio kwake. Snake Boy tumeshoot na watu zaidi ya 120. Watu 120 wote wawe hawana matatizo hayo.
20.
Nani ambaye ni producer wa YouTube unamjua amewahi kumiliki wasanii wengi kama Clam?
Yeye kufanya message.
Nani producer ambaye unamjua wewe Bongo amewahi kuruhusu wasanii watoe channel zao washuti kipindi wapo chini ya management? Kwa hivyo vitu hakuna. Kwa hiyo maana yake mimi binafsi naweza nikasema kwamba wao wanaweza wasione kwamba wana matatizo, lakini tatizo linatoka kwenye uongozi, sio kwa wasanii. Yaani msanii mimi siwezi kumchukulia na matatizo. Atakuwa na matatizo ya kuondoka, lakini akianza kufika sehemu akaanza kukusema vibaya, wewe kiongozi ndio una tatizo, sio yeye.
Kwa hiyo kwenye crew yako hakuna malalamiko yoyote. Na una wafanyakazi wangapi?
Hapa wapo watu 21.
Una crew yote 21.
Watu 21 kwa maana ya production crew pamoja na wasanii.
Au wanakula, wanalala, wanakunywa.
Kunywa sana, kunywa maji au? Wanakunywa maji, wanakula chakula kinachopatikana. Alhamdulillah, nashukuru Mungu ananivumilia. Maisha yanaenda. Tunaishi maisha magumu. Kiufupi tu ni kwamba wasanii tunaishi maisha magumu.
Kuna ujumbe umeandika hapa kwenye Instagram ukasema kwamba ndugu zangu, hii ni zaidi ya hadithi. Hiyo kazi yako mpya ya Trial of Love, au sio bwana? Wengi wanaishi kwenye mahusiano tata sana kiasi ambacho unakuta mtu anampenda mtu ila huku akiwa na watu wengine mbadala, hali inayopelekea mapenzi kukosa nguvu na uhuru. Mzee baba, ulifikiria mbali sana. Kwa hiyo haya mambo yapo asilimia ngapi?
100. Yapo kwa 100%. Yaani tupo kwenye ulimwengu ambao ukitaka kuanzisha mahusiano, jua kabisa hauanzishi mahusiano na mtu ambaye yupo single. Kwa kinachotakiwa ni wewe namna gani jinsi ya kusukuma kete zako vizuri ili uwe mshindi.
Kete.
Yaani usukume kete zako vizuri. Lakini 90% mimi nasema kwamba ukiona sehemu yoyote kuna ndoa, basi ile ndio imesababishwa na mwanamke. Yaani mwanamke ndio anasababisha ndoa. Mwanamke akiamua kuwa perfect kwako, bro, unatulia. Yaani akisema kwamba wewe ni wa kwangu, sisi Waha tunasema ngamatile, yaani ngamatile ni mzigo wako. Kwa hiyo kama akisema wewe ni ngamatile yangu, akikukamata kabisa, unaoa. Kwa sababu si atajitahidi kuwa, ataacha kuwa anakupiga vizinga, atakuwa mshauri wako, atakusapoti, atakupenda, atakuheshimu, atakusikiliza. Wewe unaacha kuwa mwanamke.
Unaoa.
Sasa akishakuwa na mwanaume mwingine, hivyo vitu vyote atashindwa kuvifanya. Kwanza hataweza kuona umuhimu wako, kwa sababu kile anachokipata kwako anakipata kwa mwingine. Ndio maana zamani ndoa zilikuwa nyingi, zilikuwa zinadumu, kwa sababu bibi zetu na mama zetu alikuwa yupo nyumbani. Yupo nyumbani, akipata tu mwanaume anaolewa, yani anakutana na vitu ambavyo hajui kukutana navyo sehemu yoyote ile. Kwa hiyo ana respect, Anasikiliza, anakuwa na adabu na maisha yanaendelea. Na hii Trial of Love sijui mikoa mingine, ila nimewagusa sana watu wa Dar es Salaam. Ni ndani ya mwaka unaweza kukuta mwanamke kashadate na wanaume hata watatu, kaachwa. Kwa sababu anahitaji vitu ambavyo vipo uwezo, yani vipo nje ya uwezo wa mwanaume wake. Na ndio maana hii sponsor unaikuta huku. Yaani unaweza kukuta timu mwanamke wa kijijini akamwambia eti nali sponsor, analitoa wapi? Ipo huku, yani anahitaji apate iPhone, anahitaji aishi apartment nzuri, avae vizuri, saluni nini. Kwa hiyo anahitajika kuonesha watu kwamba mimi nimefanikiwa. Sasa hapo ndio mahusiano yanakuwa magumu.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.